Athari za ugonjwa sugu wa ukimwi ni kwamba ugonjwa wa ukimwi uligunduliwa kwa mara ya kwanza humu nchini mnamo mwaka wa 1984. Baada ya miaka michache, ugonjwa huu ulikuwa unaongoza kwenye orodha ya vifo wakati huo. Mwaka wa 1996, asilimia 10.5 ya Wakenya walikuwa wanaishi na virusi hivyo vya ukimwi. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Lydia Okeyo, utafiti wa hivi majuzi unaonyesha kwamba wanawake wanaathirika zaidi.
Zaidi ya asilimia 50 ya wanaoishi na virusi vya ukimwi ni akina mama. Hali hii inaletwa na umaskini pamoja na ndoa za mapema, kwani wengi hawana njia za kujikimu maishani.
Hivi ndivyo hali ilivyo kwa Terry, ila sio jina lake halisi. Alifiwa na wazazi akiwa mchanga, suala lililomfanya kuacha masomo kwani hangeweza kujitegemea. Alianza kufanya kazi ya nyumbani na hapo ndipo alipokutana naye mumewe aliyemuoa akiwa na miaka 15 tu.
Tulikutana Nairobi, mi nikifanya kazi ya nyumba, so ndio akanichukua akaniweka kwa nyumba.
Nimeolewa 205.
Mzee akaanza kuwa mgonjwa 28, akaenda OC, lakini results mi hakuniambia. So hiyo 28 nikashika mimba. Of course ukiwa na mimba lazima uende upimwe HIV. Nikaenda nikapima HIV, nikapatikana niko nayo. Okay, at first sikukubali. At 15 mi sikuwa najua chochote, and then life venye ilikuwa ngumu, so ilibidi nikae tu hapo.
Alipokuwa mjamzito ndipo alipogundua hali yake.
The PMTCT, they always focus on getting children who are negative. Immediately we notice that you are pregnant, they do a test at the first visit. If you happen to be HIV positive, they put you on the immediately. Now we have the answer sasa. They put you on medication immediately.
Alimeza dawa zake inavyotakikana akitarajia kutomwambukiza mwanawe.
Na yenyewe nilimeza dawa vizuri na mtoto venye, lakini nilipitia operation. Nilioperatiwa. So mtoto after 6 weeks mtoto akakuja akapimwa, akapatikana ako sawa.
But the beauty of PMTCT is once you start the medication, within 1 month, the virus is able to be suppressed at that time.
Kwa Feni Awiti aliye na miaka 27 aligundua hali yake akiwa na miaka 16 akiwa kwenye shule ya upili.
I'm HIV positive, so I realized that I was positive in Asumbi Girls High School. There's this organization that came to our school and they were giving a soda and bread, and as usual, I'm such a foodie.
Alitikia wito wa kutoa damu na ilivyo desturi lazima kila mmoja apimwe kabla ya kutoa damu.
While at the counseling room, this counselor, I remember she was our school nurse, so she asked me, have you ever had a boyfriend? And I said no. Have you ever tested before for HIV? I said no. And so she told me that double line is positive and single line is negative. And then at long last she tests me, and then the results are back, and she's like, okay, you mentioned that you don't have a boyfriend. I said, yeah, I don't have a boyfriend. Okay, fine. Your results are positive. It means that your HIV, your results are double line. Remember how we said it? I told her, yeah, it means that I'm positive. So it didn't sink to me that I'm positive at that time.
Habari kutoka kwa daktari lilimwacha na butwaa kwani hakutarajia matokeo hayo.
Oh my God, this is happening. I'm positive. I remember for the first time, food slipped off my hands. I never let food just go like that.
Aliamua kumwelezea rafiki yake wa karibu kuhusu hali yake. Lakini cha kushangaza ni kwamba hali yake ilijulikana shuleni kote.
I went to serve githeri, and then on the counter while I was queuing, I hear these people, group of girls saying that that's why she's so fat. She takes those drugs. I'm like, okay, did I hear it right? Did my story leak, you know?
Kwa kuwa ni yatima na kitinda mimba kwenye familia yao, dada yake aliitwa shuleni ili ajulishwe kuhusu hali ya Feni. Dadake alipofika ndiye aliyemjulisha kuhusu siri ambayo imekuwa ikifichwa kwake kwa miaka 16.
My sister came, and that's when she told me that I got infected from my parents long ago, and no one really had the courage to tell me that I'm positive, but they all knew that I was positive. So this was so traumatic. It even became worse for me because I felt betrayed and disappointed by my family.
Alianza kumeza dawa zake inavyohitajika na ilipofika mwaka wa 2012 kiasi cha virusi kilikuwa kimepungua, kumaanisha kwamba hangeweza kuambukiza wengine.
I remember being rejected with about 15 men. Yes, I would be telling them about my HIV status over and over and over again after some, of course, serious chat. And they would say, from being called baby to being called sister in Christ. When I was just about to give up, I got this negative guy who really loved me with my status. So we came back to our facility where I take my meds, and these counselors, as usual, were so supportive. So they advised him that, if she's been taking her meds very well, then she cannot infect you with the virus.
Jinsi alivyokuwa ameelezewa na mtaalamu, Feni hakuambukiza mumewe. Kando na hayo, waliweza kupata watoto wawili wasio na virusi vya ukimwi. Kwa bahati mbaya, uhusiano wao haukuendelea.
We had issues with my guy, and then we had to separate because he became so unfaithful. And now when he's unfaithful, it means that he might actually get infected by someone who is not taking their meds, and then he will come and reinfect me, and he'll even blame me for infecting him, which was not the case here. So I sat down. In as much as it was so hard, I had to let go.
Mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2017, Feni aliamua kuweka wazi hali yake kupitia mtandao wa kijamii. Lengo lake likiwa kuwajibu kwa pamoja waliokuwa wanamtumia jumbe za siri bila kujua matokeo ya hatua hiyo.
So I just went and said, you know what, yeah, I'm positive and all that. I started narrating my story, and I was shocked. I didn't, I think I had what, 100 followers? Yeah, I was so shocked, and I said, wow. My story started being shared over and over and over again. I remember my story being shared over 3,000 times. I was like, okay, is HIV this much of a big deal? It's 2017, you know?
Wakati huo huo, aliamua kuwa mwanaharakati wa virusi vya ukimwi, lengo lake likiwa ni kufahamisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu.
I started now becoming a HIV activist, sharing, and the more I shared, the more I was like, okay, this is really affecting people here. And of course, the people who are mostly affected were women who are HIV positive and pregnant. I would get so many inboxes of, where do you take your meds from? I direct them to this facility. They feel stigmatized in their facilities.
Katika harakati za shughuli hizi, Feni alikutana na mpenzie ambaye kwa sasa wanatarajia kuungana mikono ili kupiga vita unyanyapaa unaotokana na virusi vya ukimwi, huku wakielimisha na kuwafahamisha watu zaidi.
Something so special about this guy that maybe I would say is that he's also HIV positive, and he's really been so supportive about it. It's just that I still do not know how to approach it between me and him.
Huu ndio ujumbe wake kwa wale wanaoishi na virusi vya ukimwi.
As a person living with HIV, and especially as a woman, strongly believe in yourself. Strongly believe that whatever decision you're making is for your own good and it's the right one, and that you're the right person to make this decision, and you're so beautiful in it. And don't compare yourself with other people, because our situations are all unique.
Yawezekana kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kati ya kina mama na watoto ikiwa mama anajua hali yake ya ukimwi. Lakini utafiti wa hivi majuzi yaonyesha kwamba asilimia 53 ya wanaoishi na virusi vya ukimwi hawajui hali yao. Na sasa swali ni je, wajua hali yako? Lydia Okeyo, KUTV, Nairobi.